Anayefanya vizuri mimi ni Dnasse, ambaye naweza ninamuona Green City na Nyanda za Juu Kusini. A list wapo waliojitengenezea kijiji cha kwao. Yaani sio kijiji. Yeye hajajitengenezea kijiji, yeye ndo anatengeneza, analazimisha awe kijiji. Wakati sio kijiji. Unajua kuna watu tumejitengenezea tu ka ufalme. Unaweza ukasema mimi hiki ni kijiji cha kwangu, lakini wana kijiji hawajakupa ule ukubwa. Lakini mimi ningekuwa, kwa mfano mimi ningekuwa ni shabiki sasa, sio msanii tena. Mtu ambaye ningempendekeza kuwa mkubwa ni A-list, ni Dnasse. Labda na Voice Brothers ambao wanakuja wanafanya vizuri. Lakini hao wengine ambao wamejitengenezea A-list yao. Unajua kuna A-list unaweza ukasema mimi ni A-list wakati kumbe sio A-list. A-list inatoka kwa mashabiki, sio kwa wewe msanii. Ila kuna wasanii wanajiita wao ni A-list, wao ndo wanajiita. Sio mashabiki wanaosema kwamba hawa ni A-list. Nadhani hiyo tungeiacha. Mimi nadhani anayefanya vizuri tumpe tu ukubwa. Hata mapresenter nadhani hiyo ningewaomba mtu anayefanya vizuri tumpage tu ukubwa wake. Unajua kuna watu wanakuwa kwa sababu fulani alikuwaga ni A-list, unaendelea kumpa A-list wakati saizi alishatoka. Anayefanya vizuri mimi ni Dnasse, ambaye naweza ninamuona Green City na Nyanda za Juu Kusini.
Dnasse nowadays tumeona aligawa misaada katika hospitali, lakini pia alitembelea wafungwa, lakini juzi kati tumeona amemsafirisha Mama Kanumba kutoka Dar es Salaam mpaka Mbeya kwa ajili ya kazi yake mpya ambayo tunategemea kuipokea hivi karibuni. Na hicho kitu ambacho tumemwona Dnasse akimtoa Mama Kanumba kutoka Dar es Salaam kuja Mbeya kwa ajili ya kushuti naye kazi, labda Voice Brothers nyewe mmejifunza kitu gani?
Ndio hicho tunachokisema. Nitarudi sasa kwenye biashara. Mimi unajua kwenye masuala ya biashara ambao wametengeneza wasanii kwamba inabidi tuwe tunalipwa. Msanii kama Dnasse ndo anastahili kulipwa. Mtu ametumia hela zake kumleta Mama Kanumba. Umeelewa? Mtu anatumia nguvu yake kupush mziki kuutoa hapa kupeleka mkoa mwingine. Huyo ndo mtu anayestahili kulipwa. Ndio nasema ili iwe biashara, itengeneze wewe ili iwe biashara. Yeah.
In short kwamba kuna A-list ambao wao wamejitengenezea kijiji kao.
A-list wapo waliojitengenezea kijiji cha kwao. Yaani sio kijiji. Yeye hajajitengenezea kijiji, yeye ndo anatengeneza, analazimisha awe kijiji. Wakati sio kijiji.
Tunatuma neno gani kwa hao A-list ambao wamejitengeneza kwa ufalme kao kwamba sisi ndo watawala hapa Mbeya?
Mimi nadhani wafanye kazi tu. Kazi ndo zinazungumza. Na mtu atakaye kuwekea A-list nadhani ni shabiki, lakini sio mimi msanii. Atakayeona kwamba mimi ni A-list, ni shabiki kusikiliza na kazi zako jinsi unavyozifanya. Ila sio wewe msanii sema mimi Voice Brothers ni A-list. Hiyo A-list inatoka kwa mashabiki. Nadhani kazi ndo zitazungumza, ndo watapata hiyo A-list wanaoitaka wao wakifanya kazi kwa juhudi. Ila kubweteka A-list kwa wengine. Sio wao tena waliotengeneza kwa maneno. A-list saizi inazungumza kwa watu ambao wanafanya vizuri. Yeah.
Na kwa upande wa Maswaga, tuzo anampatia Dnasse kwamba ni msanii ambaye anafanya vizuri nyanda za juu.
Upande wangu mimi ningekuwa ni ndo mtoa tuzo, ningempa Dnasse kwa sababu anafanya vizuri. Sio kwamba nampromo.
Big time.
Nadhani hata mimi mwenyewe naona mshikaji anaweka hela, mtu anajituma, anafanya vizuri, na ndio maana nimemtaja Dnasse. Sio kwamba wengine siwafahamu, na wafahamu, ila sasa nimemtaja Dnasse kwa sababu mimi mwenyewe namuona mtu anayefanya vizuri. Hata mimi moyo wangu unaridhika kusema Dnasse apewe tuzo kwa sababu anafanya vizuri.